Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Basic Super TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sana kufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa kuhusiana na mwenendo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara, ambapo siku ya hii leo michezo takriban mitatu imechezwa katika viwanja vitatu tofauti tofauti. Mchezo wa kwanza ilikuwa ni kati ya Singida Black Stars dhidi ya Pamba Jiji, ambapo mchezo ulikuwa ni katika dimba la CCM Liti pale mkoani Singida. Lakini mchezo mwingine ilikuwa ni kati ya Mashujaa dhidi ya Young Africans, ambapo mchezo huu ulichezwa katika dimba la Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma. Lakini mchezo mwingine ni kati ya Namungo Football Club dhidi ya Wanamangushi Coastal Union. Sasa matokeo ilikuwa ni kama jinsi ifuatavyo. Tukianza na mchezo wa mapema kabisa ambao ulichezwa majira ya saa 8, ilikuwa ni kati ya Singida Black Stars ambapo alikuwa katika uwanja wake nyumbani wa CCM Liti pale mkoani Singida Singidani, akiwakaribisha Pamba Jiji wanatipe Lindanda wanakawekamo Pamba nyepesi ya Mwanza, na mechi ikamalizika kwa magoli 2-2. Goli likafungwa na CG Pok dakika ya 10 ya mchezo kwa upande wa Singida Black Stars, goli la pili likafungwa na Jonathan Sowah dakika ya 32 ya mchezo kwa mkwaju wa penalty. Lakini kwa upande wa Pamba Jiji magoli yote mawili yamefungwa na Matthew Momanyi. Goli la kwanza akafunga dakika 28 ya mchezo, goli la pili akafunga dakika ya 47 ya mchezo. Lakini mchezo wa pili ilikuwa ni kati ya Young Africans dhidi ya Mashujaa, ambapo Mashujaa alikuwa katika uwanja wake nyumbani pale Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma, ambapo alikuwa akiwakaribisha wananchi Young Africans, ambapo mechi hii imepigwa majira saa 10 za jioni, ambapo wananchi Young Africans wakati wakiwa ugenini wametakata kwa ushindi wa magoli 5 kwa mtungi. Magoli yakifungwa, goli la kwanza likafungwa na Duke Abuya dakika 31 ya mchezo, goli la pili likafungwa na Prince Mpumelelo Dube dakika 48 ya mchezo, goli la tatu likafungwa na Khalid Aucho dakika 53 ya mchezo, goli la nne likafungwa na Clatous Chota Chama dakika 74 ya mchezo, kabla ya Clatous Chota Chama kuja kumalizia pia dakika 83 ya mchezo na kuwafanya wananchi Young Africans kuondoka na ushindi wa magoli 5 kwa mtungi
Dhidi ya kikosi cha Mashujaa. Lakini mchezo mwingine ilikuwa ni kati ya Namungo Football Club dhidi ya Coastal Union. Mechi imepigwa majira saa 1 kamili za usiku, ambapo katika dimba la Majaliwa Stadium pale mkoani Lindi, ambapo mechi hii imemalizika kwa nunge nunge, kwa maana ya bila bila, ndipo ambapo mechi hii imeweza kumalizika. Lakini mchezo wa wananchi Young Africans unaweza kusema kwamba ni salamu ambayo wananchi Young Africans wanaituma kwa wekundu wa Msimbazi Simba katika mechi ya tarehe 8 ambapo wanakutana Simba dhidi ya wananchi Young Africans. Unaweza kusema kwamba ni salamu ambayo inawakuta vyema kabisa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kichapo hiki cha 5G ambacho wamekitoa kwenye klabu ya Mashujaa. Sasa nikufahamishe kwenye kikosi ambacho kilikuwa kimeanza kwa upande wa klabu ya Mashujaa, mchezo wa Mashujaa dhidi ya Young Africans. Golini alikuwa Patrick Thali, mbili alikuwa Yahya Mbegu, tatu alikuwa Ibrahim Ame, nne alikuwa Bakari Mtui, tano alikuwa Daniel Lianga, sita alikuwa Germanos Josephat, saba alikuwa Hassan Haji, nane alikuwa Abdunasir Asa, tisa alikuwapo Yusuf Dunia, 10 alikuwapo Jafari Kibaya, 11 alikuwapo Abdulmalik Zakaria. Hicho ndio kikosi kwa upande wa Mashujaa. Lakini kwa upande wa wananchi Young Africans, golini alikuwapo Djigui Diarra, mbili alikuwapo Ibrahim Abdullah Hamadi Bacca, tatu alikuwapo Dickson Job, nne alikuwapo Shadrack Isaka Boka, tano alikuwapo Khalid Aucho, sita alikuwapo Duke Abuya, saba alikuwapo Pacome Zouzoua, nane alikuwapo Clement Waridi Mzize, tisa alikuwapo Prince Mpumelelo Dube, 10 alikuwapo Stefan Aziki Mwite Bona Harusi, 11 alikuwapo Israel Patrick Mwenda. Lakini kwa upande wa msimamo wa ligi kuu soka ya kandanda Tanzania bara umesimama kama ifuatavyo. Wananchi Young Africans wapo kileleni mpaka hivi sasa, michezo yao 21 ambayo wameweza kucheza, wameshinda michezo 18, wamedraw mchezo mmoja, wamepoteza michezo miwili wakiwa na alama 55. Nafasi ya pili wako Simba Sports Club, michezo 19 ambayo wamecheza, wameshinda michezo 16, wamedraw michezo miwili, wamepoteza mchezo mmoja, wana alama zao 50. Nafasi ya tatu wako Azam FC, wamecheza michezo 20 mpaka hivi sasa, wameshinda 13, wamedraw michezo minne, wamepoteza michezo mitatu, wana alama 43. Nafasi ya nne wako Singida Black Stars ambao wana michezo 21 ambayo wamecheza, wameshinda 11, wamedraw michezo mitano, wamepoteza michezo mitano, wana alama 38. Nafasi ya tano wako Tabora United Nyuki hawa, michezo 21 wameweza kucheza, wameshinda michezo 9, wamedraw michezo 7, wamepoteza michezo mitano wakiwa na alama 34. Lakini kwa upande wa wale ambao wako mwishoni kabisa ni kufahamishe kwamba Ken Gold kiani kabisa, ambapo ni timu ya 16 kwa maana katika michezo 21 ambayo imeweza kucheza na alama 14 na imeshinda michezo mitatu, imedraw michezo mitano na imepoteza michezo 13.
Alama 14 kibindoni. Lakini nafasi ya 10 wako Kagera Sugar, michezo 21 wamecheza, wameshinda michezo mitatu, wamedraw michezo sita, wamepoteza michezo 12 wakiwa na alama 15. Nafasi ya 14 wako Tanzania Prisons, wamecheza michezo 21, wameshinda michezo minne, wamedraw michezo sita, na wamepoteza michezo 11 wakiwa na alama 18. Na 13 wako Fountain Gate, ambapo katika michezo 21 ambayo wameweza kucheza wameshinda michezo sita, wamedraw michezo minne na wamepoteza michezo 11 wakiwa na alama 22. Hawa ndio watu ambao wako danger zone. Weka maoni yako hapo, namuona timu gani ikiweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka ya kandanda Tanzania bara na ipi unaiona inaweza kashuka katika msimamo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara. Drop your comment, see you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.